Ndio soko namba 1 kwa jimbo zima. Nimejenga soko na Mkukwe ili Kiboko, nimejenga Manda, nimejenga Isanzu, nimejenga Magamba soko, nimejenga Totowe mnaliona, nimejenga Garula, nimejenga Itindi, nimejenga Udinde. Masoko haya nimejenga mengi mwaka jana na mwaka juzi. Nimejenga Gua, nimejenga Kapalala. Yangu ni kuwakilisha kwamba angalau miradi hii niliyobuni mimi mwenyewe inaendelea milele na milele. Na soko hili kwa sababu ni Mulugo Market, nitahakikisha linaisha muda mfupi ujao. Nisingependa akina mama tena aweke maembe pale chini bila kusakafia. Napenda mzungushie kwa tofali vizuri na tumalizie bati zimebaki kidogo pale bandu kama 4 na simenti chini. Kwa hiyo Mpanzo, nitakupatia mifuko 60 ya simenti. Nitakupatia bandro 4 bati 48 umalizie soko hilo. Hizo milioni 3 watanunua bati bandu 4 bati 48 geji 28, kila bandu bati 12. Naomba na ile mifuko 60 watasakafia. Ila tofali mtafute wenyewe, labda kwenye kale kalaki 4 kale, mtafute tofali za kuchoma mzungushie mpaka ifike hapa. Hapa. Eti ifike hapa chini zungushie, na hapa pawe na simenti. Milioni 3 inatosha kabisa na change inabaki. Tunaelewana bwana Mpanzo? Na naomba muingize na umeme hapa Mpanzo. Likishaisha ingiza na umeme, umeme si uko hapa? Wiring nitatoa hela mimi. Wiring haitazidi 100,000. Itazidi 100,000 wiring. Hizo sende hapa, njoo chukue hapa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mpanzo, kwa sababu bati kidogo zitachelewa kama baada ya mwezi na simenti, ila wiring hata kesho anza kuingizia umeme hapa. CCM oye! Nimejifunza mengi Mbeya.
Kwa jina naitwa Ana Kumbulu, nimetokea kata ya Chang'ombe Mbuyuni.
Mheshimiwa diwani hapa, mwenyekiti wa kijiji hapa.
Hili soko litatusaidia wakiboresha, maana wafanyabiashara wadogo wadogo tunauzia hapa, lakini mvua ikinyesha huwa tunakimbia tunajificha tu kwenye maduka huko.
Hapa mjini tu hapa. Alafu kule kote mbona nimetembea hakuna umeme.
Lakini hili soko likiboresha itatusaidia, maana tutaingia kuuzia humu, hata wakivuta umeme watatusaidia pia, maana tunauza hadi usiku, lakini hatuna taa hapa.
Kwa nini? Kwa hiyo nimemwambia mheshimiwa diwani hilo leo limenigusa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo tunahangaika kidogo. Wakituboreshea watakuwa wametusaidia, maana tutakuwa tunauzia hata usiku na mwanga utakuwepo, kwa hiyo itakuwa rahisi kwetu.
Tuliunda tume mwaka jana, tukaenda TANESCO wakasema mpaka leo hawajatekeleza. Tutakutana nalo kesho hili, si mnalipigia.
Tunamshukuru mbunge maana ametusaidia, maana tulikuwa tunauzia hapa wote tunahangaika, tunakimbilia kwenye maduka humo.
TANESCO waje hapo walete nguzo kaya zote za hapa.
Mvua ikinyesha tunakimbilia wote kwenye maduka na tunakuwa wachache, maana wengi wauza pombe wote tunajificha humo humo, kwa hiyo tunabanana. Tunashukuru kwa kutuboreshea hapa, maana tutakuwa tutaingia humu wote itatusaidia, maana tunauza hadi usiku hadi saa 2 za usiku, lakini hatuna mwanga.
Aliyeenda kupima umeme Wanza alinifurahisha sana. Kwanza alipima watu. Kwa hiyo naomba hilo mniachie nyie kazi.
Kwa wenye matochi yao wengine wanatumia simu. Kwa wakituvutia umeme watakuwa wametusaidia pia.
Mtajionea mimi mwenyewe.
Mimi naitwa Kisa Zablon Vumba, mjasiriamali mdogo mdogo. Huwa tunajihifadhi kwa ajili ya mvua, wakati mwingine tunarudi kwenye vibanda vyetu moja kwa moja ili jengo likikamilika. Changamoto tunazokutana nazo ni mvua zikianza kunyesha, huwa tunajiepusha hapo, tunaingia kwenye lile jengo. Likikamilika itatusaidia, maana yake hatutahamahama tena, tutabaki hapo hapo. Kipindi cha usiku manake pale pakisha ingiza taa, hata sisi tutaacha kutumia simu zetu, maana kwa sasa tunatumia tochi au simu za mkononi.